Abela mulwala nani eni.
Na hiyo ndio sababisha marehemu kutuacha.
Eko abela mulwala mwiko miko.
Jamani, tuwe watulivu jamani, tuwe watulivu. Tunaomba tuwe watulivu jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Abechangiwe.
Hiyo ndio taarifa ya wauguzi ambao ni madokta
Bibyo itwalo bulala ba doktere ba hospitali.
kwamba ndio maisha ya marehemu kupitia magonjwa marehemu akatuacha.
Mamo imaisha malulama na mamo imalwashi malutumaewe atushike.
Sisi kama marehemu, familia yake ya ndani, sisi kama familia marehemu ya ndani,
Betu ete familia ya nyumba mwana atushika.
tunaomba kila mtu ashikilie ambao tumesema na atangaze ile ambao familia imesema.
Twataka kila mtu abundele bili twatenda.
Msiende kutangaza yale ambao hatutaki kusema.
Hapana motenda vitu vitwasatenda.
Tumeanza kanisani
Twanja ukanisa
na tumalizia kwa sababu watu wengine hawakuwa pale kanisani.
na twachuilila no bakalole basapata nafasi ingira nkanisa.
Hiyo ndio taarifa ya marehemu kutoka kwa wale wauguzi ambao ni madokta.
Bivyo insawa wa marehemu yuma tu au bala ba mamunlwali ete ba daktari.
Walituhakikishia kwamba marehemu iliyosababisha kupoteza maisha ni tatizo la figo au figo.
Balo tubula nyo marehemu yalo sababisha we wa ele miko.
Marehemu ameishi duniani miaka 30.
Marehemu aishi non dunia mi amo masatu wakibula.
Tunaomba wandugu, marafiki, majirani mtufariji kila siku tukiwa pale nyumbani. Msiba hauna mwisho kwa yule ambao hajashiriki ama atakwenda kuomboleza na sisi.
Twauna banduku bisambo batu mbalimbali mulali ambuke tufariji tunakanyamanga sana.
Ya pili ni kwamba
Ya abili lunga ili bino
marehemu alikuwa mtaalamu.
marehemu abe na vitu vya mutumia.
Mtaalamu wake alikuwa mwimbaji bora wa nyimbo za Injili,
Abi mokimba nyimbo changine cha injili.
ambaye ilikuwa anapana mashauri kwa vijana, kwa rika zote, sio wa vijana, wakina mama, sisi wazee, kupitia nyimbo zake zile.
Longe abe musungula wa ombaka wa mama betu wazee itumia chake nyimbo.
Basi kwa hiyo tungeomba yoyote yule ambao ana mchango kidogo kwa kusaidia familia marehemu ambaye ameacha mke na watoto, basi anaweza akapeleka kwenye meza yetu pale ya mwisho pale, ndio meza kuu ya familia.
Wabivyo tunaona ole osintoete wake mchango unataka iwa familia ya shikala yatomeza ile ulio mwisho
Basi tunamkaribisha, tutaipokea kwa moyo mkunjufu
tukianya untima wa ma
na Mungu abariki wote.
na abe chamwele.
Na kwa kumalizia, tunashukuru Mbembe Mbondo waziri,
Na waimalizia twashukuru emu ya Mbembe Mbondo ya waziri.
pamoja na hivyo Mbembe Mbondo state ya Iowa
Pamoja na vivyo twashukuru pia emu ya Mbembe Mbondo state ya Iowa
na Mbembe Mbondo Marekani mzima,